Mimi naamini kwamba Polepole kama propagandisti wa CCM anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, na bahati mbaya sana watu wengine wameingia kwenye line yake, lakini pia si mtu serious. Sijawahi kumchukulia Polepole kama ni mtu ambaye anasimamia kile anachokiamini. Yaani ukimtazama Polepole kwenye bunge la katiba, ukimtazama Polepole ambaye alifika mahala akasema kukiwa na tume huru na haki CCM lazima itaondoka madarakani, alafu unamuona yule Polepole akiwa katibu mwenezi wa CCM, alafu unamuona Polepole baada ya kuondolewa kwenye nafasi ya ukatibu mwenezi amebaki mtaani wakati huo Rais Magufuli amerejea mbele za haki, unamuona Polepole akiwa ubalozini na huyu Polepole wa sasa. Nadhani kuna mahali ana shida, lakini of course mambo haya sisi walimu nyakati nyingine huwa inatupa shida. Unajua walimu tunasoma saikolojia, huwa tuna kitu tunaita lunatic mind. Yaani ni kama mtu ambaye wakati fulani unamuona hayuko sawa, pengine sababu za depression na kutoka kwenye misimamo tofauti tofauti. Kiniuliza mimi kama mwalimu ningekwambia hivyo, lakini kama mwanasiasa, kama kiongozi nasema kwamba Polepole sio mtu serious, na anachokisema anajaribu tu kufanya ile kazi ya Chama cha Mapinduzi.